Ujambo gani mpenzi mtazamaji, na kusabai asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Je, ujambo? Tumaini langu kwamba Mungu amekurauza vema na ukiwa na matumaini ya kwamba atazidi kukusaidia na atazidi kukuinua katika hali zako. Basi mpenzi mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tulisome neno la Mungu kwenye kitabu cha Isaya. Isaya mlango ni ule wa 62 mstari ni wa kwanza, na kabla sijalisoma neno la Mungu tukapate kwanza kuomba. Bwana na Mungu wetu, tukushukuru, tusema asante. Twaliinua jina lako, twalitukuza jina lako, kwa sababu jina hili ndilo jina ambalo tunalilia kila wakati, ndilo jina ambalo tunaliita na ndilo jina ambalo Bwana Mfalme tunalisifu. Tunaomba Bwana Mfalme ukatubariki na ukatuongoze siku ya leo, tuipeana mikononi mwako Bwana, ili ukawe pamoja nasi na ukatulinde na nguvu zako zikaandamane nasi hadi mwisho. Kwa kuomba Bwana ukawe pamoja nasi na Bwana Mfalme ukatukidhia mahitaji yetu, na ni kwa Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi wetu tuomba na kuamini, amina. Basi mpenzi mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka kupitia runinga yako ipendayo, runinga ni Undugu. Basi asubuhi ya leo, vile nimetangulia kukujulisha kwa utasoma kwenye kitabu cha Isaya mlango ni ule wa 62 mstari ni ule wa kwanza, na kwamba tutaongea kuhusu Bwana yu pamoja nasi hata wakati wa shida na matatizo yetu. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Haleluya! Bwana Yesu na asifiwe, mpenzi mtazamaji. Na wewe unajua ya kwamba kimya kina maana yake. Ushakutana na mtu mlikuwa marafiki na anatulia ni kama hataki kuongea. Shakosana na mtu na ananyamaza na anakaa ni kama hataki kuongea. Kimya iko na maana yake, na kimya pia ni jibu. Hapo la Mungu lasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya watu wa Mungu, Mungu atanyamaza. Hata kama matatizo yako namna gani, hata kama shida ziko namna gani, andiko la Mungu nasema ya kwamba Mungu atanyamaza. Wakati tunaposema mtu anaweza nyamaza kwa kutenda jambo fulani, anaweza kaa bila kujali na bila kujua, lakini Mungu wetu hatanyamaza kwa ajili ya watu ambao wanamjua, kwa ajili ya watu ambao wanajua shida zao, anajua shida zao. Yeye ni Mungu ambaye atashindwa kukukimbia yale mahitaji ambayo uko nayo. Ni Mungu atachoka na atatulia na atanyamaza. Hata wakati uko na shida, unapitia kwenye matatizo, Mungu atanyamaza, ahakikishe kwamba zile shida uko nazo atazitatua, na utaweza kuona ama utaweza ona mkono wake wa kuume kukushika na akutendee na akuinue, kwa sababu Mungu wetu si kama mwanadamu vile afanyavyo. Yeye ni Mungu wetu, na anaposema hakika atanyamaza, anamaanisha atanyamaza. Biblia inasema sitatulia hata haki yake itakapotokea. Pengine umenyimwa haki, Mungu wetu ni wa haki, na hata anaweza ona, lakini jua kwamba wewe umwombaye Mwenyezi Mungu, wewe uliyetulia kwake Mwenyezi Mungu hatakuacha, naye Mwenyezi Mungu atatulia, ahakikishe kwamba mchana wako unatokea na mwangaza Wako unatokea. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, ningependa ujitie moyo asubuhi ya leo na ujue ya kwamba kunaye mtu ama kunaye Mungu ambaye hatanyamaza, kunaye Mungu atatulia ni kwa ajili ya shida zako. Kunaye Mungu atanyamaza ni kwa ajili ya matatizo yako. Kunaye Mungu ambaye atatulia ni kwa ajili ya shida ya mwili uko nayo. Kama ni magonjwa yamekusonga na hujui utaelekea namna gani, haujui ni shida gani ambayo imekupata, hata hujielewi. Unaenda hospitali ukapima, hakuna ugonjwa, unaanza kuhangaika. Kuna Mungu ambaye hatajali, hata nyamaza. Kuna Mungu ambaye hata kaa tu bila kukujali, lakini Mungu wetu atakujali, atakupigania, atakuinua, atakusaidia na atakushika mkono wake wa kuume, kwa sababu yeye Mungu hachoki kutenda yale mema. Bwana Yesu na asifiwe. Wacha kulia mpenzi mtazamaji, sielewi ni shida gani ambayo uko nayo. Mungu anataka kukupigania, Mungu anataka kukujali, Mungu atachoka kukuongoza katika yale maisha yako nayo, kwa sababu ugonjwa wako umekufikia na uko pale unauliza nitapataje kile ambacho ni chema ndani ya maisha yangu, na unajiuliza, je, nitaweza vukaje katika shida hizi? Jua kwamba kunaye Mungu ambaye atachoka, kunaye Mungu ambaye atachoka kwa kutenda yale mazuri, kwa kukujalia, kwa kukuinua, na akuwezeshe, na akutie neema, na akutie nguvu, na akutie ujasiri wa kuweza kupigana shida zile uko nazo. Bwana Yesu na asifiwe. Mpenzi mtazamaji, uko pale unashangaa, unauliza, hizi shida niko nazo zitatatuliwa namna gani? Huu ugonjwa unanisumbua muda mrefu utamalizika namna hii, utaishi namna gani? Lakini kunaye Mungu ambaye hatachoka, na hata ukienda mara 100 kwake atakuwa nawe, na hatachoka kukuhudumia, kwa sababu anakuelewa na ndiye anaweza kukuelewa zaidi hata kuliko rafiki yako. Huyo Mungu ndiye anaweza kukuelewa zaidi hata kuliko wazazi wako. Huyo Mungu ndiye anaweza kukuelewa zaidi hata kuliko rafiki yako wa ndani, hata mchumba wako, hata mke wako, hata mume wako anaweza kosa kuelewa, lakini Mungu ambaye anakuelewa zaidi kuliko vile unajielewa. Mungu hakika ni wa ajabu. Hakika Mungu huyu tunayemsema asubuhi ya leo ni Mungu ambaye atakutoa katika shida zako, kwa sababu anasema yeye hatachoka. Ni Mungu ambaye atakusaidia, atakuinua, na kesho yako itakuwa inang'aa na nuru itakuangazia, kwa sababu atakuona kila wakati. Bwana akubariki, Bwana akutie neema na akusaidie, na ujue ya kwamba kunaye Mungu ambaye atakupigania kwa zile shida uko nazo. Usichoke kumtumaini huyu Mungu, usichoke kumlilia huyu Mungu, usichoke kumwita kila wakati, usichoke na kumwambia Mungu wako kila wakati. Utambue yupo karibu nawe kila wakati. Bwana akubariki na Bwana alibariki neno lake. Amina. Tupate kuomba. Baba na Mungu, tunakushukuru, twasema asante, twaliinua jina lako, twasema hakika wewe Mungu unatosha ndani ya maisha yetu. Baba, tubariki neno lako, bariki yule mtazamaji. Neno lako limetuahidia kwamba hautanyamaza, hautatulia Bwana, uone ya kwamba umetubariki. Bwana ni asante, tuinue na utuwezeshe na utuongoze kwa magumu yote, kwa sababu tunaelewa ya kwamba, tunajua kwamba wewe ni Mungu utuongozaye, wewe ni Mungu utubarikiaye, na wewe ni Mungu ambaye kwa wakati wote unatusaidia katika kila jambo. Uwe pamoja nasi na ukatusaidie na ukatulinde kwa mambo yote. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu ambaye nakuamini. Amina. Bwana akubariki na Bwana azidi kuwa pamoja nawe na neno litaendelea. Amina.
Mtumishi wa Mungu Pastor Stephen Kivuyva, tumeshukuru sana ni kwa sababu ya hilo neno ambalo limeweza kutujia na likaweza kutubariki zaidi. Ni kweli kabisa, mpenzi mtazamaji, hata na wewe unapotazama, kujua ya kwamba Mungu yuko pamoja nasi kila wakati, hata kama unapitia hali ngumu namna gani, hata kama ni nini ambalo umepitia, hata kama kuna ugumu mahali umeweza kuona na ukawa unajiuliza ni kwa nini, mbona ni mimi, mbona mimi, mbona mimi, mbona mimi. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu anakuona. Na unaweza kuwa uko na vita ambayo unajiuliza nitaweza namna gani? Utaweza, maana Mungu yupo pamoja nawe. Mungu ako pamoja nawe. Na hiyo hata kama ni vita, hata kama ni mashida, hata kama ni nini ambalo unapitia, Mungu ataweza kukubariki na nguvu zake, na kweli utaweza kuibuka ukiwa mshindi. Endelea na kumtumainia ukijua ya kwamba yuko pamoja nawe na hataweza kukuachilia kabisa, maana wewe ni mtoto wake. Nakutakia siku njema. Mungu atembee pamoja nawe, Mungu aweze kukutangulia. Mimi ni Pastor Lucy Michael nikikwambia ya kwamba panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu tupatane hapa hapa hiyo kesho tukaweze kuendelea na kubarikiwa pamoja naye mtumishi wa Mungu Pastor Stephen Kivuyva. Bye bye.